MZAVA, inakuwaje?
Poa kabisa bro.
Kama kaa.
Fresh.
It's been a while, ni kitambo kirefu sana mimi na wewe hatujakutana. Nakumbuka mara mwisho tunakutana ni kwenye interview, ulikuja pale ofisini ya Teamo, kipindi kirefu sana kimepita. Maisha yanaendaje?
Poa kabisa bro.
Hongera sana kwa kazi nzuri ambazo unazifanya sasa hivi. Naona videos za Rayvanny zinapanda na watu wanaona impact ya mkono wako ama uongozi wako pia kwenye masuala ya videos.
Kikubwa tu watu wategemee makubwa zaidi kutoka kwa MZAVA. Yes. Yeah. Na kwa Rayvanny na kwa MZAVA pia. Yeah.
So sasa hivi umekuwa kama ni official director wa Rayvanny, maanake tunafahamu ulianza kama videographer.
Mimi niliingia Wasafi sio kwa kupitia njia ya Rayvanny. Niliingia Wasafi kama videographer ambao natakiwa nishutie Diamond, Harmonize, Rich Mavoko, Darlene, Rayvanny. Baadaye mimi toka huko nje nilikuwa nafanya masuala ya direct. Nikawa nimemuelekeza Rayvanny, akawa nikamwambia mwanangu mimi nashoot music video, nikamwonyesha kazi zangu za nyuma ambazo nishashoot na kia Diamond nyuma. Na akasema mwanangu unaweza. Tukaanza kushoot video wana nini ile wanaita sugu. Kutokea hapa tukaanza kushoot kazi. Kwa maana yake mimi na Ray Sweat ndo ni official kwenye music video, naweza kushoot na mtu mwingine tofauti tofauti kama umeona Young Dee, Bill Nass natoa kesho kutwa, yes.
Rayvanny anazisema kwamba hizi ni movies, yani ufanye videos, unatengeneza movie mzee. Na video yako ya mwisho ambayo imetoka kwa Rayvanny ni Tekero, si ndio manake? Umefanya unyama mkubwa sana mle ndani, mambo ya kuchoma magari, kuchoma nyumba. Hizi idea ni za kwako? Kwa sababu niliona kuna post moja Rayvanny anasema bwana MZAVA, inabidi tuishi hapa, tusiendelee kuchoma choma vitu.
Hata ile ya shoot ya Ivan ilikuwa pia ni yangu. Story yote unaiona ile nilikuwa nataka nishoot mimi kila kitu. Ya Ivan tulikuwa tumemchukulia tu material tumempa akafanya. Kwa ndio maana leo ndio maana kaongea vile bana MZAVA inatosha kuchoma vitu. Lakini sasa hivi nachoambia Tanzania tuchome, nataka tulipue. Kwa sababu tofauti lazima tulete tutengeneze tofauti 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 tofauti.
Unataka kulipua nini?
Utaona kuna video mpya ya Vanny Boy tutalipua. Watanzania wakati tayari wataona, yeah. Yes.
Ile nyumba najua kama unavyosema utakuwa unafahamu kilichotokea, kwa sababu wengi walikuwa wanajiuliza nyumba ya maboksi sijui na vitu gani, wakaongea vingi sana kwamba haijachomeka nyumba kweli. Ilikuwaje kwanza kabla tujaje kwenye Tekero?
Nyumba budget ya nyumba ilikuwa nakumbuka kwa sababu kwenye budget yangu niliandika kama milioni 35 kuitengeneza ile nyumba, kwa sababu nyumba ilikuwa imetengenezwa sehemu fulani wapi huku? Ilikuwa Bali Beach. Kwa sababu ile nyumba mtu anaiona nje tu, kwa sababu ndani, kuanzia ndani nje vitu vyote vimetengenezwa, hakuna kitu ambacho kimetengenezwa eti kama fake. Eti mtu anaona mbona ndani pakali kuzidi nje, hakuna. Labda tu ameona ndani pakali, lakini vitu vyote yule director Ivan kafanya, yeah, vyote vilikuwa viko location, decoration, vyote vimefanyika. Yeah.
Ilitumia muda gani kuijenga ile nyumba? Kwa sababu hata kama huja direct wewe ndio uliandika utakuwa unafahamu maybe.
Sasa mimi kipindi anatengeneza Ivan mimi nilikuwa sipo, nilikuwa nafuatilia jinsi ya kushoot video ya Tekero. Kwa hiyo vitu vyote nilimtumwachia Ivan.
Okay.
Yeah.
Kwenye Tekero mmechoma Alteza. Watu wakasema, nimeona interview ya Duma pia anasema kwamba inawezekana mmenunua tu bodi Tandale 100,000 mkaja kulichoma na nini, afu mnasema mmechoma Teza gari kweli.
Yeye ajaribu kununua bodi na yeye achome. Sisi hatujaribu, sisi tunafanya. Mimi sitaki kuwakosoa Bongo Movie, sisi tunafanya. Sisi hatujaribu, tumenunua gari. Kwani gari shilingi ngapi? Na leo anaingiza shilingi ngapi? Gari milioni 11, 12, 13 unapata. Unachoma tu. Ni issue tu unafanya ni one time tu mbona. Yeah.
Kweli mlinunua kwa mtu ama ilikuwa ni gari mpya kabisa?
Tulichukua gari kwa sababu gari so mimi nilitoa budget. Kwenye ile budget nikachukua na nikamrudishia tena Rayvanny, akampa Rashidoni akaenda kuchukua hapa Kijitonyama. Doni alisema amenunua 12 nakumbuka. Yeah. Mimi tu nilichotaka tu ifike location. Kweli Mungu saidia muda muafaka ikafika location na nikashoot shot yangu naitaka mimi. Sasa Tanzania wanataka nianze kushoot toka gari linavyoingia sasa kwenye video, kumbe mimi sina hiyo scene za hivyo. Mimi nataka shot moja ionekane kama magaidi walichoma gari basi. Yeah.
Kuwa milioni 11 kwenye video sio kitu kikubwa kwa sababu ya level ya Rayvanny na nini, ni jambo la kawaida, lakini kuchoma kitu gari, unajua gari tena kuna thamani yake, hata kama inauzwa bei fulani, lakini kuna thamani ya gari. Hebu niambie, kwa sababu imeonekana kidogo sana mle ndani, yani sekunde chache tu ambayo imetumika mle ndani. Kwako wewe nataka kuelewa, kulikuwa kuna ugumu wote kwa Rayvanny kukilipokea hilo swala la kuchoma gari, ukielewa kwamba unaenda kutumia kidogo sana?
Usizungumzie tu gari kama ni kipande kidogo. Umeona kipande wanachangia mademo, ndege, ni vipande vidogo vyote, lakini kupa gharama ni kubwa kuzidi hata ile gari unaofikiria wewe. Sema tu kwa sababu gari watu washajua ni gari, unakaa unaendesha kitu hicho. Lakini nikupa gharama ya nyuma ambayo umeiona tu one time tu pale papo ikatokea kwenye gaidi mpaka video ikaisha. Yarudi tena uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege tumetumia kama milioni 35 hivi. Inafika mpaka 40 kushuti kile kipande cha uwanja wa ndege, na kimetokea tu kipande sekunde zile ambazo watu wameziona. Sasa kwenye gari Watu wakiona kile kipande cha juu wala wasishtuke, kwa sababu huku nyuma nishatumia hela nyingi kuzidi hata mbele huku. Yeah.
Ile ndege mlishuti ilikuwa ni usiku nafikiri.
Yeah, yes, usiku.
Maana RayVanny aliandika kwamba ndege ilistopisha sisi safari kusafiri na nini. Wengine wakawa wanasema inawezekanaje wakati imeshuti usiku, ndege labda ilikuwa imepaki na nini ndio nyinyi mkautumia huo muda.
Ndege ni usiku, lakini usiku wa saa ngapi? Saa 1. Kwa sababu ile ndege watu walikuwa wanataka isafiri sijui ende nchi gani, mimi jamaa mwenyewe alikuwa anaongea, lakini tukaongea nao ndo yani tukabidi tuongeze, ndio maana leo alisema ilipaswa hiyo safiri, ikabidi tutoe hela nyingine ile ndege ibaki. Ndio maana kufika hata milioni 40 kwenye ndege tu peke yake, kile kipande cha ndege tu peke yake tu. Yeah.
Na kulikuwa kuna ugumu gani pengine wa kupata hiyo airport wenyewe kuwaelewa, lakini wamiliki wa ndege na vitu vingine?
Tulijaribu Tanzania wakatukatalia, tukaenda nchi nyingine tukakubaliwa.
Kwa sio bongo ile.
So bongo.
Nchi gani?
Tumeunganisha unganisha, siwezi ongea kwa sababu wenye nchi wataja hata usiongee kwa sababu masuala ya utekaji ndege nini na view yao wamekataa, yes.
Sini kama ile ngumu sana kwa sababu idea ni kwamba ndege inatekwa na magaidi na nini, RayVanny na girlfriend wake wanatekwa, mwisho wa siku wanatoroka, lakini inakuja kujulikana tena bidada ambaye alikuwepo mle kwenye ile ndege mhudumu, naye ni part ya wale jamaa wauni, au sio, ambao ni watekaji. Marioo ndo kama legendary wa konki wa watekaji na nini.
Umeifuatilia story vizuri.
Naelewa story, yes. Kulikuwa kuna ugumu gani pengine wa kuja na scene kama hii na kuimplement pia kuifanya ionekane kwa uhalisia ule ambao tumeuona?
Nimeona madirector wengi wa Tanzania tunakosea wapi? Unajua sisi tunakalili. Kama Nigeria ni wajanja, wanashuti setting baadaye wanageuka hapo hapo kwenye setting. Sasa mimi nimechunguza soko letu, nikamwona director huyu, nikaona director huyu, wote wamebase kwenye setting. Nikamwona basi mimi kajeni katika mfumo wa story. Story ambazo ngumu ngumu ambazo zinafanyika hata na madirector wa Marekani, unaona Nigeria. Nikasema basi kajeni katika mfumo mwingine, nikampa wazo Lei akubali wazo langu. Nashukuru Mungu tumelifanya, ndio mpaka sasa hivi watu wanaliona. Yeah.
Tekero imegharimu budget ya shilingi ngapi? Nimesikia tu maneno 130, wengine 100 na nini. Kama director imegharimu shilingi ngapi?
Ya, unajua watu wanashindwa kuelewa. Unajua ile video ina watu wengi. Kila mtu akitokea kwenye ile video anapoteza muda wake kuja kwenye ile video. Unaona? Kwa mujibu wa RayVanny kwenye Instagram anaandika 100. Lakini mimi nilisema nikipiga mahesabu yangu mwenyewe tu, nikianza kufanya mahesabu yale alikuwa ananipa Ray zinaanza kupita hiyo hapo. Nikaongea kama inaweza kufika hata 100, hata 100, hata 30 ikapita. Yaani tuzungumzie zile mtu unapiga mahesabu na kuna zile unapewa pewa, shika hii, shika hii, shika hii, shika hii. Yeah. Inapita hiyo, yes, 100 na napita. Kwa sababu gani tumeshuti? Kwa sababu hiyo video na I Miss You ilikuwa ni zimetoka sehemu zote, nilikuwa nataka nifanye mimi. Zitoka pamoja. Sasa ikaonekana kufuatilia vitu vyote, video moja itachelewa, nyingine itafuata. Na leo kwenda kutoa project market tukamwachia moja mwingine, mimi nifanye. Kwa kutoka kipindi cha I Miss You mimi nafuatilia video moja. Ndio juzi imetoka.
Okay.
Yeah.
Budget zako ni kubwa kubwa, yani unaandika video ambazo zinagharimu, story zako ni za budget kubwa kubwa. Naelewa pengine kuna videos nyingine ambazo hazijatoka za RayVanny na ushaziandikia story na nini. Kuna video ambayo itakuwa na budget kubwa ambayo maybe itawashangaza watu zaidi ya hii ambayo tumeiona 100 sijui na ushare.
Yes, yani kitu ambacho nachokitaka mimi kufanya, nawaambia Watanzania wajue, nataka kufanya vitu vya kitofauti. Vitu vya kitofauti ukitaka kuvifanya unatakiwa utumie hela nyingi. Yaani kuna kitu kimoja mimi naweza nataka video tushutie chini ya andaki. Tanzania kuna andaki hapa, nataka nichimbe watu washutie chini ya andaki. Natolea tu mfano hivyo labda, yes. Yaani nashuti andaki, nachimba shimo ndefu afu tunalitoboa linaenda sehemu labda kama mpaka sehemu fulani ndio tunashutia video kama hivyo. Maanake watu watarajie na video zaidi hata milioni 200 zitakuja yani. Yaani na vitu vingi kichwani yani kusema kweli, kwa sababu mimi nitachofanya nini? Nataka nifanye kazi tofauti na watu wengine, kwa sababu unaangalia madirector wanavyokwenda Tanzania. Tuna ma legend, hatuwezi kuwakataa. Kuna legend Hanscana amefanya video nyingi, tunajua ni legend, tutamweka kama kwenye kundi la legend. Lakini kwa sasa hivi kama ni kama legend anatakiwa afanye nini tofauti, vitu kama hivyo. Kuna Kenny, ni ma legend yote hao. Kwa sababu gani? Diamond ashawabeba toka mwanzo huko. Yeah.
Kwa nini unasema Diamond kawabeba?
Unajua Diamond kawabeba kwa sababu unakuta kuna mtu mwingine anaongea kama oh, sisi tuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini wakumbuke mwanzo wao ulianzaje mpaka kaanza tukaita ma legend. Mtu kama Kenny mimi siwezi kumdecrease, kumshusha. Kwa sababu gani? Kenny katengeneza kitu tofauti kwa madirector sisi. Kenny ana video ya milioni 100 ambayo East Africa nzima hakuna mtu ambaye hajafanya. Kwa maana yake nitampa ukubwa. Ndio maana kuna interview moja nilifanya kwenye kituo fulani nisema Kenny ni mkubwa kuzidi watu wote Tanzania. Unaona? Vitu kama hivyo, yes.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako MZAVA.
Asante bro.